Siku moja nilipeleka mzee wangu pale KCMC hospitali. Nimemshika mkono hivi tunatembea. Bwana mmoja akaniona pale akaja akasema, "Pastor, uko hapa?" Nikamwambia niko hapa. "Huyu ndio babako?" Nikamwambia ndio. "Basi mchungaji, wewe tulia pale. Acha mimi nimzungushe nikamhudumie." Nikamwambia nakushukuru sana, kuna saa nitakuhitaji. Ila kwa sasa acha nichote baraka. Haleluya. Ngoja niende naye hivi hivi tu. Kwa sababu najua kuhudumia mzazi ni ibada. Haleluya. Ni ibada. Kuhudumia mtu ni ibada. Hivi mna habari ni kosa mbele za Mungu chama chetu cha Dorcas kusaidia watu walioko nje kikasahau watu walioko wapi? Yaani Mungu anawaangalia tu anasema mnajidai ni wa kiroho sana. Mna mtu wenu hapa hayuko sawa sawa. Kwa lugha nyingine kutoa kule kunataka kuonyesha dunia kwamba tuko vizuri. Lakini sio hapa. Lakini kwa nini wa ndani pia kuna saa nyingine wanaogopa hata kusaidiwa na sisi? Matangazo. Mashemasi wameenda wamesaidia. Wakitoka wanasema jamani ngoja niwaambieni kitu. Tumefika hiyo nyumba. Viti. Sasa niwape siri mashemasi na wazee wa kanisa. Ukielewa hiki ninachokisema, mnapotembelea nyumba za washiriki, ukakuta hali duni ya mshiriki mliyemtembelea, duni kuliko ya kwako pale nyumbani. Kama una jicho la rohoni, subiri watu wote waondoke, wewe rudi, muulize, ulikuwa na mpango wa viti, sijui kuna nini? Fanya wewe kama, alafu mwambie funga nini, ondoka. Utaona kile ambacho Bwana atafanya. Mtoaji ndiye anayefaidika. Haleluya.